Sisi tuna visima tulizochimba wenyewe kwa kuchangia kwa mifuko yetu wenyewe wananchi bila kupata sapota. Lakini baadaye tuliweza kununua majenereta, Mungu akaja kasaidia, kitongoji kimoja kimekuwa na umeme au vitongoji viwili. Kitongoji kimoja kisima kinatumika umeme, lakini mwananchi anatembea kilomita 7 kusukuma pipa la maji ili aweze kufikisha nyumbani kwake. Tumeshindwa namna gani utawala utatusaidia ili kusupply maji na kuyasogezea wananchi karibu waweze kutumia kwa mpango wa kuchota na ndoo. Tuna tatizo la ardhi. Kuna maeneo ambayo yalikuwa yamesimamiwa kama maeneo ya taasisi, kama ardhi ambayo tuliokuwa tumeikalia sasa hivi eka karibia 600, na ofisi yako iliwahi kusimamia na kuingiza vipimo na ikaachwa ikijulikana kwa wananchi kwamba ni sehemu ya huduma ya jamii baadaye ambayo inatengenezwa mji mdogo nje ya jiji. Lakini sehemu ile inaelekea kubadilika na kuingia kwenye mtazamio kwamba ile eneo sio ya serikali, imebaki ni ya mtu binafsi. Sasa hivi wananchi wanakodeshewa ardhi ile na sehemu ya uongozi wa kata.
Waswahili wanasema si nguo ya kuazima. Basi kwa kuwa Mheshimiwa Mkuu, Mungu amekuwezesha umefika hapa leo na tuona mbele yetu, unatakiwa ulibebe hili swala. Sinajua nguo kiazima siku kichafuka, naambia lete nguo yangu, nafanya sinatoa nakupa. Sasa wewe kwa sababu unawasiliana na Mama Samia Suluhu, sisi kama basi watoto wako tubebe hili swala kama liko kwenye uongozi wa serikali. Tunakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tuangalie leo na kesho, tunategemea nguo ya kuazima. Haya, yule mwenye nguo akasema imeishia hapa, tunaenda wapi? Kama mimi sisi wazaliwa hapa hapa hatuna ardhi, nikiamka naangalia niende Field Estate nikatafute riziki, ndo nimenyang'anywa sasa. Sitakuwa mwizi. Kama ni mwanaume atakuwa ni mwizi, kama ni mama sitakuwa ni mengine. Mheshimiwa ndugu mkuu wa mkoa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nakuomba tubebe hili swala tufikishe kwa Mama Samia.
Nasema kuna shamba langu
Natoruoki.
Lililonyang'anywa.
Nikira iltung'anak 100.
Tuko watu 100.
Neeku nanu ake atoruoki.
Mimi peke yangu nikawa nimenyang'anywa hilo shamba.
Lamolo.
Pale Lamolo.
Naa ina aewuo peyie kilotu aretoki.
Na ndio maana nikaja chini ya ofisi ya mkuu wa mkoa ili uje unisaidie.
Pale Lamoloki kwa kweli ana umeme kabisa, lakini pande yangu pande ya Majengo iko umeme, pande ya Mwendeti pande hii iko umeme, pale kwenye shule la Lamoloki hamuna kabisa, lakini hiyo shule ya Lamoloki ndio naombea hao watu hiyo apate nini hiyo umeme, na pande hii kwenye nini kwenye shule ya Lamoloki tu anazungumza tu shule ya Lamoloki, lakini lengo la Lamoloki apati nini? Kwa sababu ni sisi wa Masai tu.
Mimi ni waahidi, nimeyasikia yote. Tatizo kubwa hapa maji, kwa sababu hakuna mbadala wa maji. Maji safi na salama. Na hii ni ajenda ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kumtua mama ndoo kichwani. Hili mimi nalichukua kwa uzito wake. Tatizo la pili, umeme. REA wapo hapa. Umeme unatakiwa kupelekwa kwenye huduma za wananchi. Kwa hiyo REA, hizi shule zote zilizotajwa hapa ndio kipaumbele. Kufika tarehe 1 ya mwezi wa 11 umeme umefika kwa yule shule yule mzee wa Kimasai Temia Simba, kwenye shule zile, kwenye vile visima na wapi na zahanati. Tatizo la tatu, barabara. TARURA mpo, mmesikia kila kitu. Tuende tukajifungie, turudi na majawabu. Tatizo la nne, ardhi. Eneo hili la Bwawani kihistoria lilikuwa eneo la mashamba ya uwekezaji. 90% ya jamii ya hapa ilivutwa na kilimo cha mashamba ya uwekezaji, zamani yakiitwa plantations. Kwa hiyo kuna Lusi, kuna Tanzania Plantations, Kuna Karangai, Temi Holding Ground.
Temi Holding Ground,
Temi ilikuwa kwa ajili ya mifugo, Tanganyika Packers, au sio?
Philly Estate, Ndio.
Cha kwanza lazima niwaambie, haya mashamba yalikuwa na miliki, hayakuwa mashamba ya wazi, yalikuwa na miliki, na mengi yao mpaka leo zile miliki ziko hai. Kwa hiyo kwenye miliki haiwezi kuzaliwa miliki nyingine. Tanzania Plantations ndio serikali walifikia muafaka na mmiliki, serikali ikatoa fedha, imelichukua lile shamba. Mpango wa serikali ni kwamba zile fedha zirudi ili ziende kwenye mfuko zikasaidia na kuchukua mashamba mengine. Hoja ambayo nimeisikia zaidi ya mara tatu, na mara nyingine wengine wamekuja ofisini kwangu kwamba kuna watu hawana uwezo. Hilo la Tanzania Plantation tuweke utaratibu mzuri, wale ambao tuliwatambua tuweke utaratibu kwa mujibu wa ramani na viwanja na mashamba yaliyowekwa.